Nafurahi kuwaona mko wengi hivi. Inaonyesha kiasi gani mchezo umewavutia na mchezo umekuwa mnausubiri kwa hamu. Lakini mimi nina mambo machache sana nataka niongee. Jambo la kwanza ni ticket. Tunafahamu kwamba sisi ni wenyeji wa mchezo. Kwa wakazi wa Morogoro wafahamu kwamba tiketi zinauzwa bei rafiki kabisa. Sio unajua kuna tiketi zinauzwa kwa bei ya kausha damu, lakini sisi tumeweka viingilio vya kawaida 5,000 kwa mzunguko, lakini 15,000 kwa wale ambao watakaa VIP. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na vituo ambavyo tiketi zinapatikana kwa hapa Morogoro mjini. Maduka yote ya TTCL Morogoro tiketi zinapatikana, lakini pia mawakala wa NBC wote hapa Morogoro mjini tiketi zinapatikana, lakini pia ofisi za Budi pale Msamvu tiketi zinapatikana, Planet FM pia tiketi zinapatikana pale, lakini pia kwenye uwanja ambapo mechi itachezwa kwa maana ya Jamhuri tiketi zinapatikana pale. Kwa hiyo ombi letu ni kwa mashabiki wa mpira wa Morogoro mjini na maeneo mengine ya karibu. Unafahamu mimi Morogoro kidogo ni eneo ambalo nalifahamu vizuri. Kwa maeneo mengine kama Mzumbe, Mlali, Kionda wanatakiwa wasogee kuja kuangalia mchezo mzuri. Sisi kama wana Kinondoni tumeona kuna ulazima wa kuwaletea burudani katika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo vijiji vyote vya karibu karibu, yani nauli si 5,000 elfu ngapi, waje kuangalia mchezo mzuri, waje kumwangalia Awesu Awesu, waje kumwangalia Ibrahim Mao, waje kuangalia wachezaji wote wa KMC ambao mnaona wakicheza katika viwanja tofauti. Yangu ni hayo. Kwa hiyo zamu yenu kuniuliza maswali.
Khalid, tunajua hizi timu za kati, timu za chini, wakizitoa hizi timu kubwa zinazofahamika, huwa timu za kati zinavyochagua mchezo kwenda kuchezwa mikoani, huwa mara nyingi watu wanatafsiri kwamba mnaenda kutafuta kipato kutokana na ukubwa wa timu ambayo mnaenda kucheza nayo. Kwa nini mmechagua Morogoro na sio Tanga na sio labda Tabora? Kwa nini Morogoro?
Ziko sababu nyingi. Kwanza, sababu ya kwanza ni ukaribu kutokea Dar es Salaam kuja Morogoro. Unajua ukicompare distance ya kutokea Dar es Salaam kwenda mikoa mingine, Morogoro ni karibu zaidi, ni almost kilomita hazizidi 200. Kwa hiyo tumeona ukaribu wa kuja Morogoro, wachezaji watapata muda wa kufika kwa haraka na kupumzika. Ilikuwa ni factor ya kwanza, lakini sababu nyingine ilikuwa ni gharama za uendeshaji wa mchezo. Unafahamu tumecheza michezo kadhaa katika uwanja wa Azam Complex na viwanja vingine. Kuna namna ambavyo gharama inashuka kuja kutumia viwanja kama hiki cha Jamhuri. Kwa hiyo tumecheki hizo factor, ndio maana tumeamua kuleta mchezo Morogoro. Hayo masuala ya kusema sijui kwamba tumefuata si viingilio wala sisi si moja ya sababu ambayo tufanya turudi Morogoro, tuje Morogoro.
Mmeamua kutumia uwanja wa Jamhuri.
Tumeopt kucheza huu mchezo hapa kikanuni. Unajua kikanuni mnaruhusiwa michezo miwili ya ligi kuitoa nje ya uwanja wenu wa nyumbani, si ndio? Ilikuwa attempt ya kwanza ilikuwa ni kucheza dhidi ya Simba katika dimba la Maji Maji pale Songea, lakini attempt ilishindikana kutokana na uwanja kutokufikia vigezo vya bodi ya ligi. This time tumeomba uwanja wa Jamhuri kikanuni, kwa maana katika michezo yetu miwili ambayo tunatakiwa tuitoe, tumekupendekeza kuitoa huu pia tumeamua kuitoa kama kanuni inavyotaka. Kwa hiyo uwanja wetu rasmi wa mechi unajulikana, michezo yetu mingi tutaicheza katika dimba la Azam Complex. Huu tumeleta mchezo huu kwa sababu ya za kikanuni ambazo bodi ya ligi alikuwa ameweka.
Inaonekana mmejipanga sana kuhusu mchezo kufuta ile idadi ya goli 5 ile.
Hata woga.
Hebu tueleze kwanza kambini maandalizi yakoje, joto likoje?
Nakumbuka tumetokea Dar es Salaam jana jioni. Wachezaji wangu wote, tumesafiri na wachezaji wote kwanza nikwambie. 30 na ngapi? 32. Kila mtu kashika simu yake anaangalia mechi dhidi ya Yanga. Walitufungaje zile 5? Kwa wachezaji wanafahamu, wako aware kuelekea huu mchezo. Mechi ya kwanza dhidi ya Yanga ilikuwa ni mechi mbaya kiasi cha kwamba kama unakumbuka tuliandika hadi press release ya kuomba msamaha kwa mashabiki wetu, kwa sababu ni kipigo cha kwanza kilikuwa kikubwa kwa timu yetu tangia imepanda daraja. Kulikuwa kuna haja ya kuomba msamaha. This time around tumekuja Morogoro. Ni eneo ambalo ni pitch ambayo iko neutral. Si Yanga, si sisi. Sisi tuna advantage zaidi kwa sababu sisi tuko home kikanuni. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kuwaonyesha wana Morogoro kwa namna gani tumejiandaa na huu mchezo, kwa namna gani timu yetu imegain momentum.
Kama unakumbuka tulipocheza mchezo dhidi ya Yanga kwa mabao 5, baada hapo tulicheza michezo mingine sita mfululizo pasipo kupoteza. Leo tunakuja kukutana na Yanga kwenye round mchezo wa kwanza raundi ya pili. Sisi malengo yetu ni kumaliza katika nafasi za juu nne, kwa maana ya top 4. Jana Coast wameshinda, wametushusha pale kwenye nafasi yetu ambayo tumeizoea. Kesho I promise you, tunarudi kwenye eneo letu. Game moja, game mbili before kufika hii raundi ya pili, tulienda kwenye press kama hivi, ilikuwa against Simba. Watu wengi walitu underrate, mmefungwa tano na Azam, mmefungwa tano na Yanga, hii mnakula saba. Mnakumbuka? Baada ya mechi afisa habari wao akasema wachezaji wetu hawajitumi. Kwa hiyo this time ni kwa ajili ya surprise. Kama tulivyo surprise Simba pale Azam Complex, tutakuja kufanya surprise hapa Jamhuri. Watu wote mta enjoy.